Na maswali matatu. Mmoja amesikia ukisema utafanya tour nje, akauliza vipi Marekani, una mpango wa kwenda hivi karibuni?
Yes.
Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes. Uwezekano upo. Uwezekano upo na tutawafikia popote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje au bwana, tukiwafikia mje, maana mnauliza wenyewe, tunapanga hapa ajili yenu na tunajua kama mna support, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Yeah. Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine. Kama wasanii gani Alikiba?
Acha uongo.
Sawa, swali nyingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Samahani kwa kucheka. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano, kwa nini wengine wanafanya mapiano. Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila muziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa? Lakini ni muziki ambao unafanya vizuri na watu walikuwa wanaupenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda muziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda muziki. Muziki wote wanaimba wakiwa wamelala, muziki tunaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu muziki hauwezi kukatazwa na ukishaingia kichwani hautoki. Kwa hiyo muziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni muziki mzuri, ila sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia waandishi wa habari, kwa huyo ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Yeah, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja, kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, na anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake, wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you, Bichwa. Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Tungesalimia kidogo waandishi.
Ya nyimbo za wasanii huwa unaimba. Tumeona kwamba una post unaimba, uliimba nyimbo za wasanii tofauti. Nao mfano kwamba yeye ana haki ya kwenda kumshtaki kwa sababu ameimba nyimbo yake. Yaani mfano
Nijibu sasa mimi.
kwa sababu kutokana na pointi ya mheshimiwa hapa amesema kwamba yule msanii ana uwezo kumshtaki mtu iwapo nyimbo yake imefanyiwa cover pasipo na idhini yake. Je, kuna nyimbo fulani Alikiba alikuwa anaziimba. Of course nadhani yeye mwenyewe atakwambia.
Wapi nimeimba nyimbo?
Tumekuwa tumeangalia posti zako ambazo unaimba nyimbo kabisa, unacheza, unafanya vitu vingine.
Sasa si ni kuimba, kwani wewe uimbagi nyimbo zetu tukushtaki? Tukushtaki?
Basi mfumo wa cover, of course mfumo wa cover ambao tunazungumzia maana yake ni kuimba nyimbo ya mtu.
No, yani in general, samahani mheshimiwa, samahani, mimi nimekuelewa.
Sawa?
In general ni kwamba unapoifanyia kazi na kuiuza, umeelewa? Na kuiuza. Mimi naimba kama wewe unavyoimba nyimbo zangu. Wewe hutaki mimi nipende nyimbo za watu wengine jamani?
Au ulikuwa unanichokoza vipi? Sijakuelewa bado. Ulikuwa unamaanisha nini? Sijawahi kurekodi nyimbo ya mtu mimi nikaiuza. Umeelewa? Kwa hivyo kufanya chochote kile unaweza kufanya, kuenjoy. Kuna watu wanafanya Snapchat. Na siku hizi tunaziuza hizo nyimbo, umeelewa? Kwa hivyo pale tayari utakuwa umeshalipia. Umeelewa? Kuisikiza nyimbo kwenye Snapchat, Instagram, sehemu yote kwenye mitandao ya social media, kwa sababu tayari tunaziuza zile nyimbo online. I'm sure utakuwa umeipata huko. Lazima ui download pale, I mean ui stream pale ili uweze kufanya burudani zako. Ndio maana tunafanya hivi, tuna support. Kwa hivyo tayari nyimbo yangu utakuwa tayari umeshainunua. Sijui umeelewa? Kwa huwezi hata mimi kama nitakuwa nimesnap nyimbo yako wewe, nitakuwa nimeinunua, huwezi kunishtaki. Si umeweka wewe mwenyewe. Sawa?
Ali, na swali langu ambalo linaenda kuhusiana na Ziiki Media. Umekuwa ni mgumu sana kuingia partnership na watu ama kampuni, lakini nataka tufahamu ni vitu gani ambavyo Ziki walikushawishi ambavyo ukasema Alikiba ukaingia nao kwa partnership na kuwapa kazi ya kufanya album yako.
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa mgumu kuingia partnership na mtu. Yaani umezungumza kama unanifahamu, lakini kiukweli sijawahi kuwa mgumu. Sema ni makubaliano ya watu. Ukiwa hujakubaliana na mtu sio lazima ufanye, kunakuwa na option. Lakini Ziki walikuja na option ambayo nimeona ni very, very reasonable na ambayo ni nzuri. Tutaka tufanye nao kazi za kawaida, lakini ikaja tu idea ya kufanya album. Ndio maana mimi na Ziki tumeweza kuwaletea album. Kings Music na Ziki imeweza kuwaletea album ni kwa sababu ya kufanya partnership. Makubaliano yetu ya switch ili kubaliana. Wengine tunakuwa tujafikia kwenye makubaliano. Yes.
Yo, Alikiba, naitwa Once More, nipo ADTV Online.
Eh?
ADTV Online.
ADTV.
Yeah, microphone iko hapo mbele. Swali langu ni moja tu. Kwanza hongera kwa albamu. Lakini swali langu linakuja hivi, baadhi ya wasanii wanakuja na album, lakini ukisikiliza album unakuta kuna baadhi ya ngoma zaidi ya 3 4 tayari zishasikika way back. Sasa kwa upande wako nilikuwa nataka utujuze sisi waandishi wa habari pamoja na mafans ambao wanakufuatilia. Kwenye album tutegemee kila track ambayo itapatikana kwenye album ni mpya ama au hujawahi kuisikia kitu kama hiyo?
Haujawahi kusikia? Yes. I'll tell you something, kwa sababu nyimbo pia nazo ni kama zinatakiwa zijulikane ziko wapi.